Tangu mmetuchagua kwenye sekta ya elimu, nafikiri halmashauri ya Tunduma kwenye upande wa ujenzi wa miundombinu ya elimu tunaongoza sio tu katika mkoa wa Songwe bali katika taifa zima la Tanzania kwa kuwa na miradi mingi ya elimu nchini. Baadhi ya miradi ambayo inaweza kuwaeleza leo, ukienda katika kata ya Chiwezi katika mtaa wa Namole, ukifika pale tunajenga shule ya wasichana yenye thamani ya bilioni 4, yani milioni 4,000 fedha za Kitanzania. Tunajenga shule ya kisasa itakayochukua wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Tunaijenga pale Namole. Wananchi wa Namole leo watakuwa mashahidi wa kazi nzuri ambayo tunaifanya. Tumejenga shule ya kisasa ya sekondari Maporomoko yenye thamani ya bilioni 1 na milioni 200. Shule ile imeshakamilika, tunamalizia malizia hatua za mwisho, lakini tayari tumeshaweka wanafunzi kidato cha tano wameanza kutumia katika mwaka huu wa masomo. Tunajenga shule ya sekondari ya Uwanjani, na shule hii ya Uwanjani ambako anatokea kaka Kayombo hapa, tunaijenga shule ya ghorofa vile vile kuhakikisha tunabadilisha mji wa Tunduma kuwa wenye shule za ghorofa na wala sio za shule za chini tena katika mji wetu wa Tunduma. Tunajenga shule ya msingi ya Isoja, tunajenga shule ya msingi ya ghorofa. Tunataka watoto wa Tunduma waone shule sio adhabu, bali shule ni sehemu ya kuleta maarifa kwa ajili ya taifa letu na jimbo letu la Tunduma. Tunajenga shule nyingine ya ghorofa kule Mpemba, na yenyewe ni shule ya msingi. Tumesema tutafanya hivyo ili kubadilisha taswira yote ya mji wa Tunduma na watu waje waseme tofauti ya mbunge na mtu ambaye aliwahi kukalia kiti cha ubunge bungeni na kupoteza muda. Kwa hiyo kazi inaendelea. Tulileta fedha kwa ajili ya kuongezea madarasa ili kuondoa kero za wananchi wa mji wetu wa Tunduma, bilioni 1 na milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya kisasa ambayo yamejengwa kwenye shule zetu za sekondari katika mji wa Tunduma. Leo ukienda kila eneo katika shule zetu utakuta tumejenga madarasa yenye tiles, yana vioo, yana taa, watoto wanasoma katika mazingira mazuri na sahihi kabisa. Tumefanya hivyo na nitaendelea kufanya hivyo. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameniamini na amenipa jukumu la kusimamia utekelezaji wa elimu msingi nchini. Kwa hiyo kazi hiyo kwenye elimu Tunduma tutakuwa tunatisha zaidi. Na kutokana na ubora huo wa majengo na uboreshaji wa elimu na motisha ambazo tunazitoa, mwaka uliopita, mwaka huu, halmashauri ya mji wa Tunduma tumekuwa wa sita kiwilaya kwa ufaulishaji Tanzania nzima. Halmashauri ya Tunduma imekuwa ya sita kitaifa. Na baada ya hapo tumeanzisha mkakati wa kuongeza ufaulu katika mji wa Tunduma. Mwaka huu tulitoa fedha kwa walimu wote waliofanya vizuri katika masomo yao, na mwakani tumewaahidi walimu wote watakaofanya vizuri, kila somo ambalo mwanafunzi atapata A, iwe ni Kiswahili, iwe ni hesabu, iwe ni chemistry ama physics ama jiografia, kila A tutatoa shilingi 10,000 kwa kila mwanafunzi atakayefaulu katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Nimedhamiria na nia yangu ni kuleta mabadiliko makubwa kwenye sekta ya elimu katika mji wa Tunduma. Kwenye upande wa afya, wengi mmekuwa mashuhuda. Katika miaka 5 iliyopita, Tunduma kwa muda mrefu tumekuwa na kituo kimoja cha afya, kituo cha afya Tunduma. Ukienda leo katika kituo cha afya Tunduma, Watoto wanaozaliwa pale kwa mwezi ni 600 mpaka 800 katika mwezi mmoja. Maana yake ni nini? Maana yake Tunduma tunazalisha shule moja kila mwezi kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya wananchi wa Tunduma. Tunduma oye! Kwa hiyo nyinyi mnavyopambana na mimi nahakikisha changamoto hiyo naitatua. Sawa sawa jamani. Baada ya kuona kituo cha afya cha Tunduma kinazidiwa, tukakubaliana tujenge vituo vya afya karibu maeneo yote ya pembezoni ili kusogeza huduma kwa wananchi wa Tunduma. Baada ya kuingia madarakani, tumepeleka fedha milioni 500 katika kata ya Chipaka. Tumejenga kituo cha afya pale cha kisasa ambacho kiko katika hatua za mwisho. Kama hiyo haitoshi, tukajua wananchi wa Chiwezi wako mbali sana na mji. Tumepeleka fedha milioni 500 katika kata ya Chiwezi. Tumejenga kituo cha afya cha kisasa kiko katika hatua ya mwisho ili tuhakikishe na wananchi wa Chiwezi tuwasaidie waweze kupata hii huduma kule katika maeneo yao. Tumepeleka fedha katika kata ya Mwaka ambako kituo cha afya kimeanza kujengwa, na kwenyewe tumepeleka fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Mwaka Kati. Tumejenga kituo cha afya kata ya Chiwezi, tumepeleka fedha pale milioni 500 na kituo cha afya kata ya Chiwezi kiko hatua ya mwisho ya ukamilishaji. Tumepeleka fedha kata ya Mpande ujenzi wa kituo cha afya na wameshaanza, maanake wale tumewapa mwisho wa mwaka huu. Tunapeleka fedha milioni 500 na kituo kile cha afya kitakwisha. Lengo langu ni nini? Kuhakikisha huduma ya afya kwa wananchi wa Tunduma inapatikana katika maeneo ya karibu na ili kuondoa msongamano katika kituo cha afya cha Tunduma. Lakini kama haitoshi, tumejenga hospitali ya wilaya pale Mpemba, na mwezi uliopita tumepeleka fedha bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya kina baba, kina mama na watoto, na ujenzi unaendelea pale ili wale watakaopata changamoto za kupata huduma ya kulazwa pale basi waweze kulazwa katika maeneo ambayo ni mazuri kabisa. Tumepeleka hela zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha dharura kwa maana ya EMD, na ujenzi wa jengo lile na wenyewe upo katika hatua za ukamilishaji. Hizo ni kazi ambazo zimefanyika ndani ya mwaka mmoja tangu nimekuwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Kwenye upande wa barabara, ninaamini wengi sasa hivi ni mashuhuda. Maeneo mengi yalikuwa hayapitiki. Yapo tunayojenga kwa kiwango cha changarawe, lakini yapo ambayo nimeshaanza kupeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami. Mashuhuda wa kila eneo wanaotokea, tumejenga kilomita 2 za lami kutokea pale transformer mpaka kwenda Tazara. Leo wananchi wa Tazara ambao walikuwa wanapita katika njia mbaya, leo wanapita katika njia ya lami. Kuna maeneo ya hapa mjini tumepeleka vile vile barabara ndogo za lami, na katika mwaka huu wa fedha tutajenga vile vile kilomita 4 nyingine za lami katika mitaa yetu ya Tunduma. Hili niwahakikishie, baada ya kumaliza miaka 5, asilimia kubwa ya mji wa Tunduma tutakuwa tumetandaza lami katika maeneo yote ya mji wetu. Ninayasema haya nikiwa na uhakika na ninachokizungumzia. Bahati nzuri, katika nafasi ambayo Mheshimiwa Rais ameniamini, moja ya jukumu jingine alilonikabidhi ni kusimamia usimamizi wa barabara vijijini na mijini kwa maana ya TARURA. Kwa hiyo niko jikoni, ninajua nini ambacho kinaendelea kule. Na niwahakikishie wananchi wa Tunduma, tumeingiza halmashauri ya mji wa Tunduma katika miradi ya taktiki ya Benki ya Dunia. Mradi ule utajenga kilomita 30 za lami katika mji wa Tunduma. Yani tutatandaza mitaa hii ili tuondoe vumbi, na barabara zile zitaambatana na uwekaji wa taa za barabarani ili kuondoa giza katika barabara zetu.
Sawa sawa jamani. Hiyo kazi nimepewa na ninaisimamia mwenyewe. Inashindwaje hiyo kazi kukamilika? Tunaelewana jamani eh? Kwa haya nayo wayaeleza, nataka niwaonyeshe wananchi wa Tunduma mnahitaji mbunge wa namna gani na mnataka mtu anayeweza kuwatumikia wananchi kwa kuleta maendeleo moja kwa moja kwa wananchi wetu kama ambavyo tumeendelea kuyafanya. Na uchimbaji wa visima unaendelea. Tumepeleka fedha kwa ajili ya miradi ya maji. Kwa mfano kata ya Majengo kuna zaidi ya milioni 600, tenki linajengwa pale shule ya Uhuru. Ukienda Mpande kule tumejenga tenki la maji kusambaza katika kata zile milioni 746. Ukija hapa katikati tenki hili na lenyewe linafanyika, lakini kitu ambacho nina uhakika nacho, tunatoa maji Ileje katika mwaka huu wa fedha. Tunatoa maji Bupigu, yatakuja hapa Tunduma yenye zaidi ya thamani ya bilioni 200 kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Tunduma. Hiyo ndiyo kazi ambayo inakwenda kufanyika. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wananchi wa Tunduma, tuko kazini, tumezamiria kufanya hii kazi na wala hatutanii. Na ndio tunawaambia siku zote, ili gari limeshawaka, ungana na timu ya ushindi. Tukikukuta mbele tunakusomba, sawa sawa. Ndio imeshawaka hii bwana, hatuna mchezo mwingine. Kama hiyo haitoshi, kwenye upande wa umeme kuna kata ambazo zilikuwa hazina umeme. Kata ya Chiwezi tumeshapeleka mkandarasi kutoka kampuni ya Demo Electrics ambao wameshafanya survey. Tutahakikisha mitaa yote ya Chiwezi wanapata umeme kabla ya mwaka wa fedha huu haujaisha. Na nimewaambia wananchi wa Chiwezi, mkikosa umeme msinichague katika uchaguzi wa mwaka 2025. Ninazungumza, ninajiamini na ninajua ninachokifanya. Sawa jamani? Kwenye upande wa kuongeza mapato, wewe fikiria ndani ya mwaka mmoja halmashauri ya mji wa Tunduma tumeongeza ukusanyaji wa mapato kutoka bilioni 4.6 mpaka bilioni 8.594, yani sawasawa na bilioni 8 na milioni 600. Sasa wewe fikiria ongezeko la mapato ndani ya mwaka mmoja zaidi ya bilioni 4. Mnataka tufanye nini kuwasaidia wananchi wa Tunduma? Kwa hiyo unaona yote haya tunayoyafanya tunayafanya kwa nia ya kusaidia wananchi wa mji wa Tunduma na wala sio kitu kingine chochote. Na ninayasema haya nikiwa ninajiamini kabisa kwamba baada ya miaka 5 changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiwasumbua wananchi tutakuwa tumezimaliza kabisa. Sasa hivi tumejenga pale jengo la halmashauri la ghorofa 2 na tumewaambia watumishi wote waende pale, wameanza wametumia kule chini. Fedha ambazo tumepeleka mpaka sasa hizi ni bilioni 2. Tumejenga parking ya kisasa, fedha kutoka miradi ya TAMISEMI ya kimkakati tumepeleka pale fedha bilioni 1 na milioni 600. Tunajenga stendi ya kisasa ya Mpemba bilioni 1 na milioni 600. Tunawajengea machinga hapa, mnafikiri mnaona kazi inaendelea. Machinga, soko la kisasa ambalo tumeshapata fedha awamu ya kwanza, kazi inaanza, na kuna mkopo kutoka benki ya India ambao kisha kamilika, na sisi halmashauri ya mji wa Tunduma tutapata sio chini ya bilioni 5 kwa ajili ya kumalizia soko letu. Mnataka nini wananchi wa Tunduma kwa kazi inayofanyika? Kwenye upande wa utoaji wa mikopo, mikopo hii miaka mingi imekuwa ikitolewa kwa siri. Wananchi wengi wa Tunduma wamekuwa hawapati mikopo hii, na katika maeneo mengi unajikuta watu wanalalamika wanapata vikundi vile vile. Sisi tumeomba miaka mingi, sasa hivi tukasema hakuna utaratibu wa sasa, tunakwenda kwa wananchi, maana wananchi ndio wenye haki. Tutatangaza kilichopatikana na waliopokea pikipiki, ili safari nyingine wasiweze kupokea wengine wapokee wengine. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo kazi inayofanyika hapa Tunduma, mimi najua kabisa kwamba kila mmoja anajua kwamba huyu jamaa ni mwamba. Uongo jamani eh? Na mimi niwaambie kitu kimoja. Kama kuna kitu siogopi ni uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo kama kuna Anataka kuja aje tu, mimi niko tayari. Sawa sawa jamani. Na niwaeleze, kuna tofauti kubwa sana kuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi na mbunge wa upinzani. Mimi nimeliona ninapokuwa huku ndani. Ukiwa huku unakuwa ni mtu wa kutekeleza miradi. Ukiwa huku unakuwa ni mtu wa kutenda kile unachotaka kitokee. Haya leo mnayoyaona ni mambo yanayotokea kwa vitendo. Ningekuwa kule upande wa pili, hapa ingekuwa tu ni maneno. Unajua serikali haiwezi, serikali ifanye hivi, sijui nini, tuwachukie, tufanye nini. Huwezi kuchukia serikali bwana. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo hayo ndio mambo, ndio maana hata wakikaa kule wanadanganyana danganyana. Wewe unadanganywa usije kupokea pikipiki, wenzako maisha yanasonga mbele, maisha ya kusubiri. Sijui kama umeelewa jamani. Wewe unasema unaishi tu kwa imani, au pikipiki itakuja mwaka gani? Eh? Mimi nilikuwa kule na mimi nilikuwa naamini hivyo hivyo. Kila siku tunaambiwa kamanda komaa, nchi tunachukua kesho. Tunaona kesho inaenda. Kamanda komaa, nchi tunachukua kesho. Kamanda komaa, unakomaa nini bwana? Sijui kama umenielewa. Umri unaenda, tunazeeka, tuna watoto, tuna wake, tuna wachumba wanaotutegemea. Hatuwezi kuendelea kupiga maneno katika vijiwe. Muda wa sasa ni muda wa kufanya kazi na wala sio shughuli nyingine.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.